Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo nataka niwaletee namna gani ya kukagua mbuzi, na hii kazi inatakiwa kufanyika kila siku asubuhi na jioni. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya kwa ajili ya kukagua, kuangalia mbuzi ambao ni wagonjwa na kuhakikisha kwamba kama mbuzi wote wamerudi kutoka kwenye malisho wakati wa jioni. Sasa kila asubuhi unatakiwa ufanye check up kwenye boma lako ili uweze kutambua mbuzi ambao wana shida na uweze kuwapatia matibabu kwa haraka, kwa sababu unapochukua muda mrefu kutoa matibabu, ukichelewa kutoa matibabu inakuwa ni rahisi sana mbuzi kuzidiwa na mwisho wa siku unashindwa kumtibu. Kwa mfano kama hapa ukiangalia kuna beberu huyu hapa ambaye tumemshika tangu jana. Wakati wa ukaguzi wetu tuliona kwamba kuna baadhi ya mbuzi ambao walikuwa na shida, kila mmoja alikuwa na shida yake. Kuna wengine ambao tuliona ni kwamba walikuwa na hali ya tofauti, yani anakuwa anaonyesha hali ya kawaida. Sasa kwenye hali ambayo sio ya kawaida, maana yake ni magonjwa, mara nyingi yanaweza akawa ni magonjwa ya bakteria. Kwa kama ni magonjwa ya bakteria, tunatibu kwa kutumia hii hapa Limoxin. Hii Limoxin ni mojawapo ya tetracycline ambayo hii ni tofauti na OTC. Kwenye dawa zote ambazo nimewahi kuzitumia hapa shambani, kwa mbuzi ambaye ana shida, hii inatoa matokeo kwa haraka sana, tofauti na OTC 20%. Lakini kama nilivyowaeleza kwamba inatakiwa uangalie mbuzi ana shida gani. Kwa mfano nitawaletea mbuzi mwingine ambaye alikuwa na shida ya heart water, ambaye tumemtibu kwa kutumia OTC 20%, ambapo tangia jana mpaka sasa hivi hapa tayari ameshaonyesha matokeo mazuri na anaonyesha anaendelea vizuri. Nitawaletea niwaonyeshe. Kwa hiyo mara nyingi kwenye magonjwa ambayo kama sio heart water, tunatumia magonjwa ya bakteria, tunatumia Limoxin ambayo na yenyewe ni mojawapo ya tetracycline, lakini inaonyesha kwamba inafanya kazi vizuri kuliko OTC 20%. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, karibu uone, na ndio maana nilikuwa nashauri mara nyingi kwamba dawa unatakiwa uwe nayo shambani. Endelea. Dawa unatakiwa uwe nayo shambani na uwe na watu ambao umewafundisha wanaweza kufanya hiyo kazi. Anapokagua mbuzi akimwona ana shida, anaweza kumtibu wakati huo huo. Huyo hapa ndo kama veti wetu, ndiye anaweza kufanya hii kazi, na huwa mara nyingi anakagua na akiona kuna shida anatibu. Hapa anaenda kumchoma sindano. Kama unavyoona mbuzi sasa hivi tena hana shida, ana nguvu, lakini lazima amalizie dozi. Lazima amalizie dozi, na hii dozi inachomwa kwa siku tatu. Siku tatu mfululizo, ili kuhakikisha ule ugonjwa aliokuwa nao unakuwa umeisha kabisa. Kwa hapo huyo amepona, anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Stopisha hiyo. Pige na toa dawa. Kwa mpenzi mtazamaji, kama unavyoona zoezi linaendelea. Huyu ndio yule beberu ambaye nilikuwa nawaambia alikuwa na shida ya heart water. Sasa huyu hatutumii Limoxin, tunatumia hii Oxytetracycline 20%. Hii inatoa matibabu na yenyewe kwenye heart water inafanya kazi kwa haraka sana. Kama unavyoona hapa, huyu mbuzi kwa jana alikuwa hawezi hata kusimama, na alikuwa akisimama anakosa balance, anaanguka. Lakini leo hii baada ya kumchoma hii OTC 20%, sasa hivi anaendelea vizuri, anaweza kutembea na anamalizia dozi. Hii ni siku ya pili, kesho atachomwa tena ili amalize dozi, na tunaamini kwamba akimaliza dozi yake atakuwa sawa. Kwa hiyo kama kawaida, veti wetu wa shambani anaendelea na kazi yake. Unapiga CC ngapi?
CC 4.
Anapiga CC 4 kwa huyu mbuzi.
Anapiga cc 4. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, huyu tunaamini kabisa atakuwa anapona. Kama unavyoona sasa hivi angalau hata kujikuna anaweza. Jana alikuwa hawezi kusimama, alikuwa akifanya hivyo anaanguka, lakini hata kutembea alikuwa anatembea amekunja shingo, shingo iko upande, lakini sasa hivi kama unavyomuona anatembea vizuri kabisa. Kwa hiyo akimaliza dozi atakuwa sawa. Kwa mpenzi mtazamaji, zoezi bado linaendelea. Kama unaona kuna mbuzi mwingine huyu hapa ana shida, na huyu yeye tunahisi ni magonjwa ya bakterio. Kwa hiyo tunamchoma ili moxini kwa ajili ya kuona kwamba mpaka jioni tutakuwa tumepata matokeo, tutaona kama anaendeleaje. Huyu unamchoma cc ngapi?
3.
Huyu anachomwa cc 2.5. Kama unavyomsikia analalamika, hiyo ni kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ndio maana nilikuwa nasema hakikisha unakagua mbuzi wako kila siku asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni kagua mbuzi vizuri. Ukimwona yeyote ambaye anaonyesha hali ya kuduaa, ujue huyo ana matatizo na anatakiwa apate tiba mapema ili ile tiba iweze kumsaidia na kuweza kupona kwa haraka. Na kupona kwa haraka. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nimetaka niwaletee leo. Ukaguzi wa boma lako ni swala ambalo ni muhimu sana, kwa sababu utafahamu mbuzi ambao wana shida na utawatibu mapema na wataweza kupona na kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Ukichelewa kutoa matibabu, ujue mbuzi huyo unakuwa unahatarisha na hao mbuzi wanaweza kupotea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hakikisha unafanya ukaguzi na hakikisha kwenye shamba lako dawa unakuwa nazo ziko shambani, na unakuwa na mtu ambaye anaweza kufanya hii kazi ya kuwachoma hawa mbuzi wako sindano. Lakini pia ukaguzi wa jioni utakusaidia kufahamu pia mbuzi walivyoenda kwenye malisho, walivyorudi, wamerudi wakiwa salama, na je, wamerudi wote? Hilo ndio sababu ambayo inasababisha tuwe tunafanya ukaguzi asubuhi na jioni. Asanteni sana kwa kutusikiliza na karibuni tena.